Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza ya magazeti leo tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2021. Nachukua nafasi hii kukaribisha tena kwenye magazeti tukikuletea vichwa mbalimbali vilivyoandika kwenye kurasa za kwanza magazeti, lakini pia bila kusahau na kuomba mtazamaji uende pale YouTube, andika jina moja tu Serengeti Online TV, hakikisha una subscribe, una like, una share, una comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kujipatia notification pale ambapo tunapandisha clip zetu. Na mtazamaji, tukianza na gazeti la Mwananchi katika kurasa za kwanza zilizoandikwa kwenye magazeti haya, anakwambia mimba wanafunzi bado tishio kwa elimu, lakini pia anakwambia takwimu za mshtua mkuu wa mkoa, sababu tatu zainishwa kuchochea. Hapa anakwambia 1194 idadi ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari walioacha shule mkoani Morogoro kwa kupata ujauzito. Lakini hapa anakwambia idadi 389 idadi ya shule za msingi kati ya 845 ambazo wanafunzi wake hawapati chakula cha mchana, huku sekondari 77 ndiyo zinazotoa chakula kati ya 190. Taarifa hii mtazamaji utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia hapa tukiangalia taarifa nyingine anakuambia sintofahamu ukataji wa tiketi za kielektroniki. Baadhi ya wamiliki wa mabasi waibua hoja kutokubaliana na utaratibu uliopangwa kutumika, wakitaka hoja zao zipate majibu ndipo hatua nyingine ziweze kuendelea. Lakini pia hapa taarifa nyingine nakwambia ndugu 13 waliokatwa miguu, utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kwambia wanafunzi sayansi waula, naam, kupitia mradi wa FSBL ambao utadumu kwa miaka 3, wanafunzi wa michepuo ya sayansi wanufaika huku wakijengewa uwezo wa kutatua changamoto. Utaisoma katika ukurasa wa 2. Lakini pia Mwananchi yawaleta wanawake pamoja, naam, wakati shamra shamra za kuelekea siku ya wanawake duniani zikipamba moto, kampuni ya Mwananchi Communication Limited imeandaa tukio kubwa ambalo litawaweka pamoja wanawake. Utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Takwimu na hapa mtazamaji, tukiangalia taarifa nyingine, mambo haya ya kuokoa na uraibu mtandaoni utaisoma katika ukurasa wa 3. TCRA kanuni zitajibu kero za vifurushi utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia hapa habari ya mwisho anakuambia warembo waibeba sana Tanzania, utaisoma ukurasa wa 3 wa 13 wa gazeti hili la Mwananchi. Na mtazamaji, hii ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Mwananchi. Na sasa tuangalie gazeti lingine la Nipashe. Anakuambia kwamba inatisha, wapima maradhi ya moyo JKCI asilimia 80 wakutwa na presha ya juu, utaisoma katika ukurasa wa 2. Lakini pia anakuambia serikali yatangaza kuwalipa fidia waliopisha mradi wa Stiegler's Gorge. Na hapa namuona pichani ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua ujenzi wa reli ya kisasa ya Stiegler's Gorge inayojengwa na kampuni ya Yapi Merkezi, kipande cha Ihumwa Igandu, ikiwa ni sehemu ya pili ya mradi huo kutoka mkoani Morogoro kuelekea mkoani Dodoma. Na hapa anakuambia Gwajima anusa ufisadi upanuzi wa hospitali, utaisoma katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 3. Na hapa taarifa nyingine anakuambia kwamba watoa taarifa bila ya kufuata taratibu waonywa, utaisoma ukurasa wa 2. Lakini pia hapa anakuambia TMDA yafafanua usalama wa barakoa zinazoshonwa mitaani, utaisoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na hiyo mtazamaji, ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Nipashe. Na sasa tuangalie gazeti lingine ambalo ni Habari Leo. Anakuambia Majaliwa atangaza neema reli ya Stiegler's Gorge. Naam, na hapa namuona pichani waziri mkuu Kassim Majaliwa akikagua ujenzi wa barabara wa reli ya kisasa Stiegler's Gorge inayojengwa na kampuni ya Yapi Makezi. Wakati alipokagua maendeleo ya ujenzi wa kipande cha Ihumwa Igadu ikiwa ni sehemu ya pili ya mradi huo kutoka mkoani Morogoro hadi Makutupora mkoani Dodoma. Lakini pia taarifa hii utaisoma katika ukurasa wa pili. Tanzania Burundi za saini ushirikiano wa kidiplomasia, utaisoma ukurasa wa pili. Lakini pia hapa anakuambia Dr. Abasi mstoe kiholela habari za magonjwa, utaisoma katika ukurasa wa pili. Anasema hapa kwamba sasa kuna tabia mpya imejitokeza na baadhi ya watu au mtu anajitokeza anaanza kutoa takwimu zake kuhusu maradhi mbalimbali, kuhusu vifo au kuhusu magonjwa, wagonjwa. Hali hii kwa niaba ya serikali naomba kusisitiza si sahihi. Tunaomba vyombo vya habari kuachana na watu wa namna hii. Utaisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia hapa taarifa nyingine anakuambia Tanzania tatu SADC unafuu gharama za simu. Utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3. Lakini pia anakuambia hapa habari za michezo, Simba kazi moja tu kwa Mareki, utaisoma katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Habari Leo, mtazamaji. Na hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Habari Leo. Na sasa hapa tunaangalia gazeti lingine ambalo ni gazeti la Uhuru. Anakuambia Profesa Ndalichako kutoka mamalishe hadi kwa uprofesa wa chuo kikuu. Pia asimulia alivyowahi kuuza mboga mboga Kigoma. Kasi yake katika utendaji yamwezesha kuwa mmoja wa mawaziri 6 wasiowahi kuachwa na Rais Magufuli. Taarifa hii utaisoma katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Na hapa sasa tuangalie tena katika gazeti hili hili la Uhuru kurasa za mwisho, wanawake michezo, nasema Yanga Princess ya kiona cha moto. Naam, ni baada ya jana Yanga Princess kuchapa magoli mengi sana na Simba, na hii taarifa utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Lakini pia Mona Lisa atoa neno, utaisoma ukurasa wa 23. Odama kimataifa utaisoma ukurasa wa 23 pia. Lakini pia nakwambia Edna Lema, sina mpango wa kumhujumu mchezaji wowote, utaisoma katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Uhuru, wanawake michezo. Na hapa mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ikiwa ni taarifa kutoka Jamvi la Habari. Anakuambia chanjo ya korona biashara kubwa. Anakuambia walengwa ni mataifa maskini, ndio maana WHO wanapigia kelele Afrika ikubali kuchanjwa. Tayari wameshalilenga soko la mahujaji nchini Saudi Arabia mwaka huu. Lakini pia nakwambia gharama kubwa za chanjo hiyo zinaashiria kuna kitu nyuma ya pazia kwa mataifa ya magharibi. Utaisoma ukurasa wa 4. Lakini pia nakwambia Majaliwa JPM amedhamiria kuboresha miundombinu, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 4. JKT waapa soko la mahindi Misri, wapata soko la mahindi Misri. Lakini pia taarifa hii utaisoma katika ukurasa wa 10, wa ukurasa wa 3. Na hapa taarifa nyingine nasema wakulima waamke katika kipindi hiki kwa kuuza mazao nje, utaisoma ukurasa wa 5. Lakini pia nakwambia Kafu soka ya Afrika katika njia panda, utaisoma ukurasa wa 22. Hizi ni habari za michezo mtazamaji. Lakini hapa habari za burudani anakuambia Nandy avunja ukimya, afunguka kuhusu ishu ya ukimwi. Utaisoma katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na mtazamaji, na hii ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika kurasa zilizoandika kwenye za kwanza kwenye magazeti. Na hapa sasa tunaangazia vichwa mbalimbali vilivyoandikwa kwenye magazeti ya michezo, tukianza na gazeti la Jamvi la Habari Sport. Anakuambia Manara tupo tayari kuibwaga Al Merreikh leo. Utaisoma katika gazeti hili. Lakini pia anakuambia habari za burudani, Rayvanny amuomba msamaha Kajala, utaisoma ukurasa wa 23. Kafu soka ya Afrika katika njia panda, ukurasa wa 22.
Lakini pia hapa tunaiona Serengeti Boys tumejiandaa kufanya vizuri, utaisoma ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sport. Na hapa tuangalie katika gazeti la Nipashe michezo. Hapa anasema kwamba Simba yajipanga kukamilisha kazi, Gomez afunguka, watacheza kwa tahadhari na heshima dhidi ya klabu yake. Utasoma katika gazeti hili. Mikakati mipya ya sukwa Yanga utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 22 utaisoma. Lakini pia na kwamba Klopp Liverpool mambo ni magumu, utaisoma katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Nipashe michezo. Na mtazamaji, tukiangalia gazeti la Mwana Sport, kurasa za kwanza nasema mtafurahia show, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa kwanza. Lakini pia shida Yanga ipo hapa, utaisoma katika gazeti hili. Lakini pia hapa taarifa ya mwisho inasema ni kwamba taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Mwana Sport, watawezana. Hii ni wikendi ya kibabe Ulaya nzima. Utaisoma katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa za mwisho. Lakini pia posti ya wakala wa Mo Salah utaisoma katika gazeti hili pia ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, hizo zilikuwa ni taarifa za michezo. Umekuwa nasi tulipoanza kukusomea vichwa vya magazeti. Ungana nasi pia wakati mwingine kama huu. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel Serengeti Online TV. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kujipatia notification pale ambapo tunapandisha clip zetu. Nikutakia wakati mwema. Asante.